Tanzania tunamiliki asilimia 51 ya ziwa Victoria. Tulikubaliana kwa pamoja kwamba kituo kikuu kiwekwe hapa Mwanza, na leo ndio tumekuja kuona kama ambavyo na nyinyi mmeona.
Zoezi la utiaji sahihi wa mikataba uliohusisha shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC umemalizika na hapa limekuja katika Marine Service, eneo ambalo ujenzi wa meli kubwa unajengwa, ujenzi wa meli ya MV Mwanza. Hapa kazi tu. Viongozi wa TASAC wamekagua maendeleo ya mradi huu na wakisema kuwa umefikia asilimia 92 kukamilika.
Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC baada ya kusaini mkataba wa ujenzi wa boti ya kubeba vifaa vya matibabu na shirika la ukandarasi la Loka Muhandislik Gami Mak kutoka Uturuki hii leo, mkataba uliogharimu kiasi cha shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Boti hiyo itahudumu katika ziwa Victoria iliyopita katika nchi tatu za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. TASAC ilifanya ziara ya kukagua maendeleo ya miradi inayohusiana na shirika hilo. Awali ilikuwa katika mradi mkubwa wa meli ya kisasa ya MV Mwanza hapa kazi tu, ambapo inatajwa mradi huo kuwa umefikia asilimia 92 za utekelezaji.
Farijika kwa nafasi hii mliotupa ya kutembeza kwenye MV Mwanza hapa kazi tu. Tumeweza kujionea ni nini ambacho kimeshafanyika, na kwa maelezo yako ni kwamba ni asilimia 92 ya ujenzi umeisha kamilika. Kama memori yangu hainisaliti, nimeelewa kwamba matengenezo yanategemewa kuisha Machi. Ni sahihi?
Mwezi kati ya Machi na kati ya February na Machi.
February na Machi Mtafanya sea, hapana.
Sea trial. Sea trial.
Sea trial na Mei itakuwa ni Commissioning itakuwa ni Mei.
Mei ni commissioning. Yes.
Tunategemea kwamba tutapata nafasi ya kuja kuona mtakapokuwa mnafanya sea trials na mtakapokuwa mnafanya commissioning. Lakini nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeshaifanya. Endeleeni kufanya hivyo kwa sababu serikali imeshatumia pesa nyingi sana.
Kukamilika kwa mradi huu wa meli unatajwa ni kati ya mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 5 mwaka 2024. Kati ya miezi hiyo, zoezi la kujaribu meli ndani ya ziwa Victoria pia litaratibiwa.
Wamefika hapa wamebaini kwamba meli yetu iko asilimia 92 ya ujenzi, na kati ya Aprili na Machi tutafanya majaribio ya kwenye maji kwa ama tunasema sea trial, na kati ya mwezi wa 5 tutakabidhiwa meli na mkandarasi.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC akiongozana na viongozi wa bodi wa shirika hilo ametembelea sehemu ya mradi wa ujenzi wa kituo kikuu cha uokozi katika ziwa Victoria.
Ni kituo ambacho kinashirikisha nchi tatu, Kenya, Uganda na sisi Tanzania, na kwa makubaliano kabisa, kwa sababu Tanzania tunamiliki asilimia 51 ya ziwa Victoria, tulikubaliana kwa pamoja kwamba kituo kikuu kiwekwe hapa Mwanza, na leo ndio tumekuja kuona kama ambavyo na nyinyi mmeona kwamba mradi tayari umekwisha anza. Tumepata ufadhili kutoka African Development Bank ama ADB kwa takriban dola milioni 1.8. Mradi huu umeanza sasa hivi na tunategemea ikifika Novemba mwaka kesho, ni kama mwaka mmoja kuanzia sasa, kituo hiki kitakuwa kimekamilika.
Kwa upande wake, Mohamed Salim, mkurugenzi wa shirika la TASAC, ameeleza namna kituo hicho kitakavyofanya kazi na kuratibu shughuli zake za kila siku mara baada ya kituo hicho kukamilika mwezi wa 11 mwaka 2024.
Tuliopo hapa tupo katika eneo ambalo li chini ya mradi wa Lake Victoria Basin Commission. Tunajenga kituo kikubwa cha kikanda cha utafutaji na uokoaji ambacho kitaratibu shughuli za utafutaji na uokoaji katika ziwa Victoria. Kituo hichi kiko chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na mwanzoni wakati mradi unaanza kilikuwa tunatekeleza kwa nchi zote tatu kwa maana ya Kenya, Tanzania na Uganda ambao tunashare nao ziwa Victoria, lakini katika hatua za utekelezaji sasa hivi tunaendelea na nchi ya Uganda. Kenya walijitoa, lakini dhima ya kituo hichi ni kucoordinate, yani kuratibu shughuli zote za Utafutaji na uokozi katika ziwa pale yanapotokea matukio ya ajali. Na kama tulivyoona asubuhi tunajenga ile meli ya matibabu au ambulance boat ambayo nayo itakuwa inategemea sana taarifa kutoka katika kituo kufanya shughuli zake za utafuti na uokoaji. Pamoja na hilo pia kuna vituo vidogo vinajengwa Ukerewe, Mara vitakavyosaidia kuleta taarifa katika kituo kikuu, lakini pia kwa Uganda watajenga vituo vingine. Kwa hiyo hapa ndio center ya uratibu wa shughuli za utafutaji na uokoaji katika ziwa.
Ujenzi huu utanufaisha nchi za Afrika Mashariki ikiwemo nchi tatu zilizopitia Ziwa Victoria, licha ya nchi ya Kenya kujitoa katika mradi huu na ule mradi wa boti ya vifaa vya matibabu. Asante kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Rashid Mlawa.